Atakwambia, ah, siku hizi mimi ni mtu bwana. Unajiuliza huko kwanza alikuwa nani? Haleluya. Waswahili. Bwana asifiwe sana. Atakwambia huyu hana nyuma wala mbele. Hana nyuma wala mbele. Sasa shangaa, anatembea. Lakini ukiangalia mtu hana nyuma hana mbele, lakini ana uso na ana nini?
Ana kisogo.
Kisogo, lakini naambia hana nyuma wala mbele.
Mbele.
Naambia maneno kama usiyatumie. Haleluya. Au mtu anakuambia, yule mwanamke, yule mwanamume mume wake amemkalia. Yule baba yule mke wake amemkalia. Sasa unajiuliza, huko nyumbani kwao hata vistuli vya kukaa hamna. Mpaka mkalie mume wake. Ambia jirani yako kwa Swahili usifanye mchezo. Haleluya. Kwa hiyo ukiona na kitu chochote kwenye nini? Kwenye mtandao. Usikose ibada hata siku moja. Unaweza usiwepo katika mwili huu, lakini sadaka yako ipo. Na kwa sababu sadaka yako ipo, itasema habari zako pale kanisani mbele za Mungu. Watakapomuita Mungu kanisani, mchungaji atakaposimama anasema nawabariki, narushia baraka ya kimungu iwe juu yao. Atakapoliitia jina la Mungu ili liwe juu yako, wewe ambaye sadaka yako ipo, japokuwa uko London ndani huko unafanya kazi, huko kwenye huduma, huko mahali pengine, lakini atakapoinua mikono juu na kukubariki, na wewe utabarikiwa kwa sababu sadaka yako inanena mbele yake hapa kanisani.
Amen.
Haleluya. Sadaka yako inanena. Na yeye hata nikiwa mahali popote, nimeshawaagiza pale nyumbani, kadi yangu ya hela, kadi yangu nikisafiri na iache nyumbani. Kadi yangu ya pesa. Naambia mwanangu, sikiliza, kila Jumapili nichukulie hela nipelekee sadaka kanisani. Hata hapa niko UK. Lakini leo kule nyumbani sadaka yangu imefanya nini? Yesu mchungaji atakapoomba na mimi nitakuwepo. Nitapokea. Haleluya. Na nilimwambia Mungu sikutolei sadaka ya shilingi 10,000 wala 20,000. Nimeisha pita hapo. Haleluya. Nimeisha pita. Nilianza na kwanza ni challenge Mungu na 50,000 nitakuwa nakutolea shilingi 50,000 kila wiki. Kila Jumapili. Nikaona mbona hapo sasa nimeenda karibu miezi mingapi nimepita kiwango, nikapandisha kiwango ikaenda 70. Nikapandisha kiwango ikaenda 100,000 kila wiki. Kwa hiyo ikakaa kwenye 100,000 hapo ilikaa kidogo kama mwaka mzima hapo. 100,000 kila Jumapili kila 100,000 natolea Mungu. 100,000. Nikaona hii sasa ndio kiwango tunalingana. Maana kuna askofu alafu natoa shilingi 20,000 basi. Haiji. Haleluya, haikubaliki, si ndio? Hata wewe unaona sawa sawa kabisa watu wa Mungu.
Haikubaliki. Eh.
Ambia bishop kabisa msimu unakwenda kutoa sadaka, unapeleka shilingi 20,000. Ah, jamani, una Mungu. Nikapandisha hapo. Sasa nimeshapandisha sasa hivi. Nimeshapita hapo 100,000 nikaona nipite sasa niende huko juu. Sasa niko juu kweli kweli, sikwambii niko wapi. Lakini niko mahali fulani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikapandisha. Na sitaki kukosa. Na niambia Mungu nikiona anibariki sawa sawa hapo nilipo napandisha tena. Na nikiona anibariki sawa sawa na hapo nilipo napandisha tena. Mpaka atakapoanza kunibariki bila kikomo. Sema amen.
Amen.
Giving, unapotoa unamchallenge Mungu na lazima Mungu ataonekana kwako. Usiseme tu mimi ni mwombaji, maombi yako lazima yaende pamoja na mikono yako kunyooshwa kwa Bwana. Unapoomba give also. Amen. Kwa sababu ukiomba tu na utoe na hela yako upeleke kanisani, utashangaa shetani anajiunganisha hapo hapo, anaanza kukupa majibu. Unafikiri ni Mungu amejibu, kumbe ni shetani anakujibu. Huna kitu kinachozungumza mbele za Mungu. Amen.